Hey my people. So today it's another beautiful day. Yes, siku ya leo ni poa. So today I'll be taking my hubby's car. Ikafanyiwe maintenance, iko due. So hiyo ndio tutakuwa tukipeleka leo. Already nili make appointments. So I'm on my way there. So guys, I'm on my way there. Napeleka hii gari ya hubby ikafanyiwe maintenance, iko due already. Imesema maintenance due, yeah. As you all know, bado ako job training yake ya another 10 weeks. So nimekuwa nikitumia hii gari ndio isikae tu parking hivyo tu, yeah. So niliwapigia leo simu venye niliamka. 'Cause I don't have Kaden right now. Kaden alichukuliwa na my sister jana. Ataenda kukaa huko for 2 days. Kuna anakuanga na daycare, so alikuwa anapatia watoto ku break kwenda nyumbani and then kesho anafaa sijui waende wapi. Yeah, so sitakuwa na mtoi for 2 days and I really miss my boy, but natumiwa mavideo, mapicha, so najua ako poa. One day nitawapeleka kwa hiyo daycare yake, my people, muone venye daycare za America zinakaa, okay? So but for now, so after nilijua sitakuwa na mtoi, nikasema ni make appointment leo nipeleke hii gari. Akanipea appointment ya saa 8 and let me tell you my people, huku tunaiva, kuna heat wave huku tunaiva, tunakaangwa. Nimebeba simu. Oh, okay. So appointment ni ya saa 8 na saa hii ni 1:43. It's just around the corner, si mbali sana. So huko ndio tutakuwa tukipelekea hubby gari yake. Siende ikasimamia njia. Najua nasemanga ati wanawake hatujui kuchunga gari. Eh? Hiyo ni assumption. Ati wanawake hatujui kuchunga gari. Mi gari yangu inakuanga on point kila kitu. So sembuse ya hubby. Yeah, so huko ndio nampelekea my people. Yeah, so ngojeni tupeleke. Nishaienda huko, I think nishaienda huko tu once, na hata sikuingianga ndani. Ilikuanga ile time my baby alikuwa amepeleka hii gari ifanyiwe bado service. Tulikuwa tumeenda na gari mbili, ndio I drop turudi na yeye and then nika mdrop tena achukue. So leo sijui ama ni Uber nitaitisha, I don't know, but I think my brother ako home, maybe naweza mwambia nikujie. Hivi ndio maeneo za huku nyumbani mtaani kunakaa, ni ka green green, ni summertime. Naona nawaambia tuko na heat wave, like heat wave ni mbaya, lakini ile weather hutaki hata kukaa nje, unataka tu uende ufanye kitu yenye unafaa kufanya, unarudi kwa nyumba. Like it's bad. Kubaya, kubaya my people. Ni joto, Si ati ni jua kuna, ni hicho ki-heat tu, ki-heat pekee, ki-humid. Hey guys, this time mi immune yangu iko chini, chini kabisa. Homa iniishi, kukua congested, man. I'm suffering. Hii homa nimekuwa nayo since spring ianze. Inakuja, inaisha, inarudi, inaisha. Na ninakunywa mpaka vitu za kuboost immune, but Hata nilienda kwa PCP wangu, primary doctor wangu, akaniambia ina happen tu kwa mtu ako na mimba juu unajua immune yako inaenda chini. So nakunywa tu zile madawa naambiwa tu nikunywe, but so far we thank God for gift of life na for everything, na the peace that we have. You know, in life hatu take anything for granted. Yani hata hiyo kubreathe, unaamka tu asubuhi, kumbuka tu kuambia Mungu thank you. Juu kuna watu wenye wanaenda kulala na hawaamki, watu wangu. Basi sisi ati ni juu tulipikia Mungu kuku, wakimpikia matoke, wakakosa kuamka. Yeah, so always be thankful in everything you do in this world.
Be thankful. Yeah. Yeah, so guys, si tuonaneni tukifika ka service ya kwenye tunaenda, si ndio? So enjoy the video, enjoy the view. Kuna watu wengi wananiambia, "Monica, upendi kutuonyesha view ya America. Ah, mbona hutaki tusijue huko America?" Guys, enjoy the view na nawapenda sana sana sana. Thank you for being part of this family. Tunawapenda tu sana. Okay? Ni venye hatuwezi wa hug mara moja mkiwa nyi wote. But nyi jueni tu tunawapenda, tunawa appreciate. Okay, my people? So tupataneni tukifika huko, alright? But before tufike, Unaona venye katumbo kamepop? Papa, niko na bag. Look at this. Kababy girl kamepop, kababy girl. Kwambia, sina kwambia Mungu alaba hey. Ukiomba Mungu kitu, imagine haezi kunyima. Mi nilimwambia from the beginning of this pregnancy. Nilimwambia Mungu, nataka unipe kademu. You know vizuri nilipeana vitu za Kaden zote in terms of manguo za keke ndio nilipeana, bassinet, car seat hizo sikupeana. Hizo nilijua tu nataka mtoto wa pili, so hizo niko nazo, sijui sterilizer, humidifier hata sikuwa nimefungua. Kuna vitu zingine bado niko nazo mpya, brand new, sikufunguanga. You know first baby tunanunuanga vitu tunanunua tu vitu mingi hata uhitaji. But the second one tuko na akili. The only thing maybe naweza overdo kununua, that one I'm guilty as charged, ni manguo. Tunaenda kwanza saa hii. Nguo za wasichana kupata men si ni rahisi? Na they are so cute. Aki za vijana tuko tuna struggle. Za vijana nili struggle man. Unaenda unapatana nguo haivutii macho yako, but nguo ya madem. Mungu wewe ni mtrue. Huh? So nitakuwa na ka baby boy na ka baby girl. And KK he's happy. Huh? Ni very helpful by the way, very. Anyway guys, we, hebu tuendeni. Sasa hata na nimetoka kwa siku ya kwenda ku maintain gari, nimeanza mambo ya mimba. Bakauso kauso kanaharibika, kanarudi kanakuwa kazuri. Hiyo ndio kuko my people. Hebu tuendeni tu fix gari, tuacheni na mambo ya mimba. Tuta catch up mambo ya mimba baadaye, alright? We go go.
I feel good, like I'm walking on sunshine, and there's nothing that can bring me down. Real good, like joy came in the morning, and the birds are singing sweeter sounds. Ooh, the sun set me free if I just believe I am. Ooh. Vision is key, so if you can see it, you can rise above it. So when life is life and trouble's troubling, issues pile up, remember, my friend, that God is greater than our problems. When it feels like you can't make it through, just find your gratitude. Gratitude. Just find your gratitude. Gratitude. Just find your gratitude.
Guys, mmeona si mbali tushafika.
Kwa dealership ya Mazda. So huku ndio tunaleta gari na nimefika right on time. Yeah. Na kuna magari poa poa. So tunaenda hapa penye pameandikwa service. I think ni hapa. Let me think. I think ni hapa. Sijui ama nafaa kuingia. I think so. Sinaingia. Customer, please pull into service drive for check-in. Okay, umesema tuingize. Okay. Sema taiacha hapa hivi, my people. Maybe hapa. Sioni mtu hapa hivi. Hakuna mtu hapa hivi, so nitaingia huko ndani ni checking, niwaambie nimefika and then tujue way forward. Okay my people, ngojeni tuingie hapa hivi tu check in gari. So kuna joto, so huku ndio tunaingia. Sitaingia na nyinyi my people, ngoja niingie nisikie venye kwanza nitaambiwa. Sawa sawa, then nitakuja kuwapatia update. So imebidi nirudi nje. Lazima nikae kwa gari ningojee wanipatie katag ndio niende nako hapo reception. Na ndio kuna joto. We wakuje.
So what you have appointment?
Yeah.
Okay.
2 o'clock.
Okay, give me the money for me, please. 7 9 6. No, no, it's 71
0 0 oh 1 1 71042.
42.
Yeah.
Okay, turn it off for me, please.
Okay. Oh, kuna joto.
It's yours.
Okay.
Yeah.
Leave the key here.
Yeah.
Okay. I need the house key just in case. Nifikiria kwenda nyumbani kama sitaki kungojea gari maliziwe. Twendeni my people. So huku ndio tunaingia. Tumepewa tag yenye tunafaa kupeleka kwa reception ndio tu check in. Naona wako na gari poa. Look at that. Hiyo gari imeweza. And then pale hivyo wako na place ya kukunywa kahawa. Then kuna kale ka yeah. Kuna kale ka spoti kale ka red kanakaa poa. Hii ni supu. Hii sijui ni ya mwaka gani. Oh, 2024. Na wanauza pesa ngapi? Kai 52,000. Damn. Nakaaje? Inakaa poa mpaka ndani. Wow. They have nice car. Very nice. But hiyo ingine ndio nimependa. Na hiyo ingine ndio inakaa vizuri. Yeah. This one, huh? Trading. Yeah, tunaweza trading hiyo ingine. This one, hii ni bigger. Hii ni kubwa kuliko yako we. Na inakaa vizuri. Hata sikuona ni ya 20 watt. Hebu niangalie ni ya 20 watt hii gari. Tuone ni ya 20.
Yaani ya 2025 CX. Ooh. Najiita CX70 Turbo. Turbo. Oh, kuna CX90. Na hii wanauza 55,000. Toto ni 58. We. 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 Talipa sijui miaka ngapi. Wakinakaa vizuri. I know we najua ni wa Lexus. No, sisemi mi sitaki ati Mazda for upgrade ati family car. Ni ile tu nimeona nakaa poa. Yaani kinakaa vizuri hata ukikiona. Na hii si 8 seater. Too bad. Ni 5 seater hii. Imagine. Ni 5 seater, juko kwingine ni trunk. No. So maybe ni 7 seater, I don't know. So guys, nimemaliziwa. Nilikuwa nimetoka nikaenda nyumbani. I think ni nilikuwa nimetoka nikaenda nyumbani, but nimerudi kukujia. Brother yangu alinikujia juu singengojea. Me, I was so tired kukaa kungojea mpaka gari imalizike. Kuna kaa nikaa kunanyesha, so nataka kurudi nyumbani mbio mbio. Na venye kumekuwa kudal sana. Yeah, so ni kama ni mimi nilikuwa mwisho kuingia huko, hakuna watu. Ni ku empty. But oh, gari iko sawa sahi. So tutoe hizi makaratasi zao. Yeah. So yeah, it's good so far. Oh, guys. So ngoja niende nyumbani guys. Aki kuna giza. Mbona kuna giza mpaka kwa gari? Unaniona kweli? So we call it a day. So niliita brother yangu anikujie cause hubby alikuwa ameniambia ati kuna shuttle hii dealership yao apparently zinapelekanga mtu nyumbani kulingana na how far unaishi, yeah? But leo hawakukuwa nayo cause leo kulikuwa holiday. So nikabidi nipigie my brother, alikuwa nyumbani akanikujia na niye bado amekuja akanidrop. Yeah, so mi sikukaa huku ndani juu waliniambia ita take 2 hours hapo hivyo. 2 hours nikae hapa hivi nikingojea. I have so much. I had so much to do at home. So ikabidi niende nyumbani. Aya, kwani lazima nirudishe hii ufunguo. Unajua nilikuwa nimetoa ufunguo ya nyumba. So ngoja nirudishe before nisahau. I don't want to forget. Nisilale nje. Anyway guys, so ngoja ni end our video there. Thank you guys for joining. At least right now gari ya hubby iko poa, but kuna kitu alisema something nika decline, tuka decline kutengenezesha because sikuwa nasema mbona, sikuwa naelewa. So nilikuwa nataka kuwauliza but wameniambia saa hii watu wa service wamefunga. Either niwapigie kesho wani explainie ama nikitaka bado nikuje. So that's the only thing. Na concern ingine ya hii gari ni tire, which ni kitu tulikuwa tunajua tire za mwisho za nyuma zimeisha. Hizo tunashinda tukisema tutanunua, tutanunua, but tutanunua this summer before winter ifike. So far so good, everything, kila kitu iko poa. Kujeni niende nyumbani. Mnajua sasa mimi ni ka single lady, ha? Mimi ni ka single lady, ni venye katumbo kako. Keke hayuko nyumbani, babake hayuko, and Keke nimeonyeshwa mapicha na mavideo. Oh my God. That boy is having fun, a lot of fun by the way. Hata akumbuki ako na mama yake. Amenisahau. But anyway, nimeaccomplish a lot leo. At least nimeleta gari kwa dealer, nimefanya 1 2 3 kwa nyumba, nimerest vizuri.
Man, but I miss my KK though. Yeah. So ngoja mi niende, my people. Thank you guys for watching. Na kama mja subscribe to my channel, kindly, kindly subscribe, like, and let me know what you think about this video, okay? Ngojeni tuende nyumbani juu hii weather naambia leo kuna kaa kutanyesha. Sijui kama walikuwa wamesema kutanyesha, ba kuna kaa. Naona venye nje kuna kaa. Ha? Mawingu mawingu. Ni kuna kaa kudark. Watu hapa hivi wananunua gari. Ha? Hii ni kaa imetolewa, hii ni mpya. Kwenye ilikuwa imewekwa, ni kaa ilikuwa imewekwa place kulikuwa na pollen. Pollen mbaya kabisa. So sisi tuelekeeni nyumbani. Kona gas. Kona enough. Inafaa kuongezewa basi sahi. Oh. Hii mvua si mchezo, hii mvua ni mbaya. Mamiti zimeanguka kwa barabara bebe, wacha tu. Hata watu waoni mbele. Inaomba tu nifike tu kwa nyumba na kuna thunder na lightning, Jesus.
We,
Yep.
kila kitu.
Na nikikumbuka alisema mpaka taya zetu za mwisho zimeisha. I just wanna get home.
Ati nini zimeisha?
Vizuri. Si walisema taya zimeisha. Ndako yako koginya kwena maria. Kuna flooding. Kuna flooding.
Ah,
Yeah. Tena tu pole pole mtu afike men.
naenda pole pole mara
Leo kama hapo nje hakuna gari.
ah,
Ha. Gai, huku watu mpaka wanaenda na hazard.
ala.
Watu wanaenda na hazard. Wa, ekoru kubaya.
No,
I hope haitanyesha hivyo mpaka usiku.
we're not going.
Eh?
You see we're not going. Yeah, they'll call us by you said by platoon. Yeah. And the car is free. Yeah.
Naambia mpaka New Jersey inanyesha vibaya huku.
No, it stop. Now it stop, but I don't know. But he said by platoons in the day room. I will let the platoons know when to come down. Hello?
Yeah.
Uh-huh.
Sasa ni winding unaingia. And then imagine saa zenye nafika ikatoa nini ka nini kata ya pressure.
Huh?
Kwani wako angalia pressure za taya?
Tire pressure?
Hey, imagine.
How?
I don't know. Na juu nakumbuka juzi niliona haikukuwa kuna nini, kuna hazikukuwa na nini pressure mob.
Mm-hmm.
Unajua hiyo wangeshughulikia huko.
Mm.
So ndio nashangaa. I wonder.
Basi hukuangalia pressure.
Isikuwe ni mguu iko flat. No, serious.
Itisha, ambia raha yako kuletea ama ambia raha yako Raha yako ile yake ya kuweka. Ndio kwa hapa.
Rahia yuko sako Kenya.
Ah, George kutolea.
Mbona nasikia nikaa kuna mtu uko haina taya, haina pressure.